Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo nimeungana na ndugu yangu Husna Laltia, tutafanya collaboration ya biskuti ama kwa jina lingine vileja. Kwangu mimi nitafanya vileja vya tende pamoja na jam, na ndugu yangu Husna Laltia atafanya vileja vya vanila na chokoleti. Usisahau kusubscribe katika channel zetu zote na kuangalia video zetu mpaka mwisho. Makinika nasi hadi tamati. Mahitaji: utahitaji tende, nimetumia gramu 250, bata ama blueband kikombe kimoja, chumvi kidogo sana, unga wa ngano vikombe 2, baking powder kijiko nusu kidogo, unga wa cornflour ama kwa jina lingine unga wa mahindi vijiko 2 vya kula, maziwa ya unga vijiko 2 vya kula, mayai mawili, arki ya vanila kijiko kimoja kidogo, na mwisho kabisa utahitaji sukari ya kusaga vijiko 3 vya kula. Katika bakuli lako la kiasi utaanza kuweka bata ama blueband iliyoyayushwa kikombe kimoja, na utaweka na sukari ya kusaga vijiko 3, na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utaweka mayai yako mawili pamoja na arki ya vanila kijiko kimoja kidogo, na utaendelea kuchanganya. Kwa kutumia kichungio utaweka vikombe 2 vya unga wa ngano, maziwa ya unga vijiko 2, unga wa mahindi ama cornflour vijiko 2 vya kula, baking powder kijiko nusu kidogo na chumvi kidogo sana, na utachuja kila kitu katika bakuli. Na kisha utachukua spatula ama mwiko na utachanganya kila kitu mpaka kila kitu kishikane na upate donge. Nitaendelea kuchanganya kwa kutumia mkono mpaka unga wangu ushikane na nipate donge laini. Ukishapata donge laini kama hili, utafunika kwa dakika 15 mpaka 20. Huku donge letu likiwa pembeni, tutatengeza tende zetu. Hakikisha umetoa tende zako konde kama unavyoona katika video. Na kisha utaweka vijiko 2 vya mafuta na utachanganya ama utakanda tende zako mpaka tende zako zilainike na upate donge. Tunafanya hivi ili tuweze kulainisha tende zetu. Ukishamaliza kukanda tende zako, kisha utachukua tende kidogo kidogo na utasokota tende zako kwa urefu kama unavyoona katika video. Baada ya dakika 15 ama 20 nimeshamaliza kuchanganya tende zangu, na sasa ni wakati wa kufanya biskuti zetu za tende. Baada ya dakika 15 ama 20 donge letu pia limeshakuwa tayari, na kisha utachukua donge kiasi kama unavyoona katika video. Kwanza utakanda donge lako takribani dakika 1, na kisha utasukuma donge lako katika duara jepesi la kiasi. Ukishamaliza kusukuma donge lako kama hili, utachukua kisu ama spatula kama hii, utakata pembe za kando ili kufanya duara lako liwe sawa katika shepu ya mstatili.
Ukishamaliza kukata pembe za kando, kisha utatoa unga wa kando kando kama unavyoona katika video. Ukishamaliza utachukua tende moja, utaweka juu ya unga wako na kisha utafunika tende yako vizuri kama unavyoona katika video. Ukishaziba tende yako vizuri, kisha utakata unga wako kwa urefu. Kisha utaendelea kufanya hivyo hivyo kwa donge lako la pili kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Ukishamaliza kuweka tende katikati, kisha utatandaza donge lako kwa kupiga donge lako kiasi na polepole. Mwisho kabisa utachukua uma na utapitisha uma taratibu kufanya mistari ili tuweze kupamba vileja vyetu. Kwa kutumia kidole cha mwisho, kisha utakata vileja vyako viwe kwa shepu ya sawa. Na vileja vyangu vya tende viko tayari kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuoka vileja vyetu. Utaoka vileja vyako kwa moto wa 170 kwa dakika 20. Na ikiwa utatumia makaa, utaoka kwa moto mdogo mdogo mpaka vileja vyako vikianza kubadilika rangi. Tende zangu hazikutoshea, nimebaki na donge moja. Nitafanya biskuti aina ya pili. Utasukuma donge lako katika duara pana la kiasi. Na kisha nitatumia kata kama hii kufanya raundi ndogo ndogo kama unavyoona katika video. Na kisha nitachukua kata ndogo kama hii kufanya tone la katikati kama unavyoona katika video. Mwisho kabisa nilipamba vileja vyangu kwa kutumia jam kama unavyoona katika video. Na kisha utaoka katika oven kwa moto wa 180 kwa dakika 20. Na baada ya dakika 20 vileja vyangu vya tende na vya jam viko tayari kama unavyoona katika video, vimeokeka vizuri. Utawacha vipoe kabla kuvitoa katika tray. Na vileja vyangu vya tende ama biskuti zangu za tende ziko tayari kama unavyoona katika video. Ni vitamu, vitamu sana ajabu. Enjoy kwa kikombe cha maziwa, chai ama juisi, na enjoy vileja vyako vya tende na vya jam. Nitakata kileja kimoja ili mupate kuona jinsi biskuti ilivyo ndani na jinsi biskuti ilivyo laini, laini sana ajabu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Please usisahau kuangalia video ya vileja vya chokoleti na vanila kwa channel ya ndugu yangu Husna Laltia, na please usisahau kusubscribe katika channel yake ili usipitwe na video vya vyakula kila wiki. Na asanteni tena na kwaherini.